Wakulima wa pamba katika kaunti ya Kwale wanaendelea kukadiria hasara ya kusafirisha zao lao hadi kaunti nyingine ili kuchambuliwa. Hii ni licha ya serikali kuahidi kukarabati kiwanda cha pamba katika kaunti hiyo miaka 4 iliyopita.
Safi kabisa.
Katika juhudi za kufufua kilimo cha pamba nchini, serikali iliidhinisha utumizi wa mbegu za kisasa za zao hili aina ya BT Cotton. Wakulima hapa Kwale walichangamkia kilimo hiki na wengi wakawa na matumaini kuwa kitaleta natija. Kwa sasa chama cha ushirika cha Pavi hapa Kwale kimesajili wakulima wa pamba zaidi ya 150.
Tumeembrace ino BT cotton ambayo kutoka mwaka jana tulifanya demonstration ambayo we could get 600 kilograms kwa half an acre, and this year ni kama tunavyoona BT cotton imeperform vizuri sana kushinda matarajio yetu.
Kitu ambacho kimenifanya niwe mkulima wa pamba kwa sababu pamba haiibwi. Kuna waizi wengi sana wa mahindi ambao walikuwa nimepanda wakaiba, lakini nilipoingia kwa pamba naona kuna mtu ameiba hiyo pamba, isipokuwa ni wadudu, na mimi na wadudu ndio tunapambana sasa.
Licha ya kujikakamua, wakulima hawa hugharamika maradufu wanaposafirisha mazao yao kutoka Kwale hadi Makueni ili kutafuta kiwanda cha kuchambua pamba yao kabla ya kutumiwa na viwanda vya kushona nguo. Kulingana na washirika wa wakulima hawa, masoko ya pamba ulimwenguni ni tele, ila vikwazo vingi vinazuia utoshelezaji wa mahitaji ya pamba duniani.
Tumekuwa tukipata shida kwa sababu for kutransport like 20 tons mpaka Makueni inahitaji like kama 60,000, ambapo 60,000 utakapoitoa kwa ile faida ambayo ni upate inakuwa shida, lakini laiti itakapokuwa tunafanya ginnery yetu hapa pa Kinondo, unaangalia already tutakuwa tumeondoa hiyo gharama yote.
Ile pamba ambayo inakuwa produced hapa nchini haitoshelezi hata the local demand ya hapa Kenya. Lakini pasi na soko la hapa ndani, Pavi pia iko na washirika tofauti tofauti kutoka kule Australia. Kuna kampuni ya Cotton On Group. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa nguo, na kwa saa hii iko na maduka 1800 ulimwenguni.
Iwapo kiwanda cha kuchambua na kulainisha pamba kingejengwa hapa Kwale, wakulima hawa wanaamini nafasi za ajira kwa vijana zingeongezeka na wakulima zaidi kujiunga na kilimo hiki. Mbegu za pamba husindikwa mafuta, huku makapi yakitumika kutengeneza vyakula vya mifugo.
Mbegu ina asilimia 64 kwa kilo moja ya pamba. Tukifinya tunapata mafuta kwa kila kilo utapata mafuta mililita 180 to mililita 200.
Ili watu wawe watakuwa na mfano bora ya kwamba pamba ile ambayo watakuwa wanaikuza wanaweza wakaona the final product.
Ardhi hii iliyotengwa na chama cha ushirika cha Pavi kwa ushirikiano na kampuni ya Base Titanium ingali kuonyesha dalili ya kunufaisha wakulima hata baada ya serikali kuahidi kutenga bajeti ya kukarabati kiwanda cha pamba katika mwaka wa bajeti wa 2019-2020. Kuimarika kwa ukulima wa pamba katika kaunti ya Kwale kutategemea kukamilika kwa kiwanda cha pamba katika eneo la Kinondo ambapo ujenzi wake bado kuanzishwa tangu mwaka 2018. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.